Swadakta, mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chetu, na kama wahenga wasemavyo kuwa mgeni njoo mwenyeji apone. Hivi leo tumebahatika kuwa na mgeni hapa ndani ya studio. Acha mwenyewe atueleze huyu mrembo ni nani, anatokea wapi na historia yake kwa ufupi.
Asante sana, nimefurahia kuja hapa FixTV. Mimi kwa majina yangu kamili naitwa Esther Maina na jina ya uibaji ya msanii naitwa Essie wa Maina. Na nimefurahia sana.
Na hiyo jina ya Essie wa Maina ilikuja vipi vipi?
Mimi niseme kwa historia yangu, hiyo Essie wa Maina imekuja na jina ya usanii.
Sasa tueleze kwa ufupi historia yako venye ambavyo ulianza, maana huwezi kuwa uliamka tu asubuhi moja tu hivi ukasema leo acha nianze kuimba. Obvious kuna historia ya venye ambavyo ulianza.
Asante sana. Mimi kwa historia yangu nimesaliwa kwa boma iko chini sana kiuchumi. Tukasaliwa watoto 10, tukabahatika kukua tukiwa 8. Na katika uibaji wangu nikiwa mdogo nilikuwa ninaenda Sunday school, naona watu wananifurahia sana, lakini sikuwa ninajijua mimi niko na kipawa. Kipawa yangu imekuja kuchipuka hapa karibuni kama miaka 3-4 iliyoisha.
So wataka kusema kuwa safari yako ya usanii ilianza tu miaka 3 iliyopita.
Yes, kuiba rasmi, kujitabua ya kwamba mimi kuna huduma ndani yangu ya uibaji, nimeanza rasmi miaka 4.
Na katika hii safari yako usanii, nani ambaye alikuwa anakumotivate mpaka ukajiona sasa hata mimi naweza?
Wajua kitu kimoja, ukisema uko na talent fulani, kwanza familia hawakuoni kama ni ukweli. Kuna mahali unafika wanaona ni kama unaonegea maneno yako, lakini wakati nilikuja kujua Mungu ndio anasaidia mtu, ndio nilimtegemea na sasa hivi niko hapa.
So kwa kwanza hiyo ulivyoanza mpaka sasa hii umetoa album ngapi za?
Asante sana. Sasa mimi albamu yangu ya kwanza, nyimbo yangu ya kwanza nimetoa mwaka jana. Sasa niko na nyimbo 3 ambapo mbili iko YouTube, moja sasa next week ndio tunaendelea kuifungua iwe rasmi kwa mtandaoni.
Na venye ambavyo umeanza, najua umepata changamoto. Hebu tueleze changamoto ambazo umepata katika.
Mimi changamoto ni nyingi yenye nimepata, manake unaweza alikwa mahali uende, lakini hutapata nafasi ya kuenda kuperform wimbo yako, ama unataka kupaga hii inapaguka, mpaka unajiuliza maswali, lakini kwa sababu ni Mungu aliyeweka kipawa ndani yako, lazima wewe mwenyewe ujikane na uiweke Mungu mbele, ndivyo aweze kukuwezesha. Manake huku nje ni kubaya. Kila utakayemwambia mimi nataka nifanye hivi, anaona ni kama kazi ya ujinga unafanya. Lakini ile kitu mzuri ni kujiamini we mwenyewe na kuweka Mungu mbele, vile nimesema hapo mwanzo.
Huko nje utasikia watu wanasema uimbaji venye tumeona uimbaji kuwa hailipi. Sasa sijui kama utatueleza kama kuanzia uanze hii safari, ukiangalia hichi kipawa cha uimbaji kinalipa ama vipi?
Hebu nikwambie kitu moja, na watu wanasahau na kwamba ukiwa na kipawa ya Mungu ndani yako, kwani nyimbo zangu ni za gospel, siibi kwa sababu ikuje inilipe, lakini naiba kwa sababu hiyo ni talent Mungu ameweka ndani yako. Ye mwenyewe ukifanya kazi yake, yeye anafanya kazi yako hata bila kujua. Na si lazima upitie kwa uibaji, anaweza pitia njia ingine kwa sababu wewe unamuinua kwingine, unapata amekutetea. So kipawa ya uibaji hailipi na inalipa. Kunategemea wewe mwenyewe unaiba ukiwa na lengo gani. Sasa mimi naiba kwa sababu niko na kipawa Mungu amenipa, lakini Mungu akitaka kuniinua kupitia hizo nyimbo na msifu nazo, ataniinua na sitakataa kwa sababu Mungu amesema.
Na pia tuomba utueleze kiasi hii mambo na usanii. Ulisema umeanza ni miaka 3 so far, na ni msanii gani ambaye anakumotivate uendelee kuimba?
Sasa mimi nimezaliwa Kaunti ya Murang'a, na nilikuwa ninapenda sana nyimbo za Shiru wa GP, Muiga wa Njoroge hapo before, lakini saa hii simsikii kama hapo zamani. Lakini Shiru wa GP alikuwa ananiinua kiuimbaji. Nilikuwa ninabarikiwa na nyimbo zake sana.
So utaambia nini watu hapo nje? Kuna wale vijana ambao wanapata ugumu kuingia kwa usanii kwa sababu ya wanasikia tu changamoto ambazo ziko kwa mambo na usanii.
Mimi ningependa kusema wale mtu mwenye ako nje anataka kuingia kwa usanii asikufe moyo, na kitu ya kwanza ye mwenyewe ni ajipende, alafu ajikane. Alafu ile kitu unataka kusema, kama unataka kuingia kwa usanii, wewe ingia bila kusikiliza watu vile watasema. Wewe mwenyewe jua uko na talenti fulani. Kitu ya kwanza ujipende, kwa sababu usipojipenda hautaweza kuikamilisha ile talanta iko ndani yako. Kitu ya kwanza ni ujipende, alafu usiogope, alafu sasa usiangalie mambo ati sina hii, sina hii, sina hii. Hapana. Adhisha hiyo mradi, adhisha hiyo talanta, adhisha hiyo kipawa iko ndani yako. Kwa vyovyote vile Mungu atakuwezesha na utashinda.
Na pia venye ambavyo umesema huwa ina manufaa au manufaa ambayo unapata kwa muziki ni kama gani?
Manufaa mimi nikiwa sasa ninamsifu Mungu na nyimbo zangu, huwa wakati nimeishiwa nikiweka zile nyimbo, maybe niweke ni download kwa YouTube, niweke kwa TV, nijione pale, nasikia hiyo kitu inanitia moyo sana. Pili, ni unaweza sema kitu halafu ukisikiza usikie kama si wewe, kwa sababu kuna maneno ambapo wewe mwenyewe hujiamini kama ni wewe. Lakini wakati mimi nimeishiwa nguvu, nifungulie YouTube yangu nisikize ile nyimbo, yanitia moyo, yani nasikia niko na nguvu nyingine si ya kawaida.
Umesema wewe unaangalia muziki wa gospel. Kuna ukiangalia kama wasanii Christina Shusho unapata nyimbo zake nyingi ni kutoka kwa verse ya Biblia. So sijui zako wewe unazitungaje?
Mimi nyimbo zangu Mungu amenipatia, ananipa ujumbe kupitia kulala, naweza soma Biblia nikapata imesha connectiwa, imesha kuwa wimbo. Naweza amka nilale niamke nisikie tayari wimbo nimeshaamka nikiimba na niandike tayari.
Saa wewe unachukua muda gani kuandika hizo nyimbo zako? Ama huwa haina approximation yake?
Mimi kuandika nyimbo mwanzo hata siandiki. Na kuandika kwangu mimi nikisikia message inakuja, ni hata kama niko njiani, nimeamka usiku, nimeomba saa 9, nisikie message ya wimbo fulani imekuja, nasikiaga simu tu na rekodi. Nikirekodi chorus hiyo ingine hata sina haja ya kuandika hata kwa kitabu. Ninaandika na ninaendelea, na sasa ninafanya practice na ninakuja kwa uwanja.
Okay, kupitia kama umetengeza wimbo wako, umekuja na script ya wimbo wako, huwa lazima ipitie processes, maybe uende sijui kwa audio, video. So tueleze hiyo processes zako kutoka uandike hadi itoke uweke kwa YouTube.
Iko na challenges kwa sababu maybe utaenda studio, yani umeimba, umeenda step ingine, unaenda studio, unatafuta audio, unatoka kwa audio, unaenda unatafuta video, na ni kazi gumu na inakula pesa. Na ujue hii pesa hakuna mtu atakwambia shika hii, endelea na talenti yako. Hapa ndio nimekwambia hapo awali, lazima ujipende na upende ile kitu iko ndani yako, na usiangalie ate unatupa. Mungu mwenye kukupatia kipawa ndio atajua ataikuza namna gani. Sasa iko na process, lakini mimi nimeona Mungu kwangu mimi. Sijawahi ng'ang'ana sana kusema ati ninaenda studio niko 1 2 3, lakini kwa sababu ni Mungu ambapo alinipatia kipawa, najua ako na mwanzo na ako na mwisho wa kuikamilisha kazi yangu yake njema ndani yangu.
Wewe ni mtu ambao uko na familia.
So unawezaje kubalance mziki na familia yako?
Unajua, tuseme sasa kama ni kubalance mambo ya muziki na boma yako, mi naweza kusema kitu ingi moja. Kama mimi niko mama, hata wakati mimi nimeolewa ama nitaolewa, hata kama sijaolewa nitaolewa, utabalance ya kwamba mimi niko mama na nimepata mtoto ambapo sikuwa naye. Lazima uangalie mambo ya mzee na baka uangalie mambo ya mtoto, kwa sababu sote Mungu amekupa. Baka moja isianguke ikashinda ile ingine, ubai balance.
So neno moja kwa yule msikilizaji ambaye maybe anataka kuingia kwa hii sekta ya usanii.
Mimi namwambia mtu akija senta ya usanii kamili, wajua kuna kipawa kujipatia, yani unataka kitu lakini hiyo talent haiko ndani yako. Lakini kama iko ndani yako, we adhisha na Mungu na utavalisha na Mungu na utamuona Mungu.
Okay. Sa eleza msikilizaji mahali ambapo anaweza pata nyimbo zako, either YouTube, Facebook, unajiita nani hivyo before to wind up.
Mimi nyimbo zangu unaweza ipata YouTube, naitwa Essy wa Maina, na TikTok naitwa Just Esther, na Facebook naitwa Essy wa Maina. Utaenda hapo, utasiona, utaiwatch, ikikubariki, subscribe na Mungu atakubariki.
Na mtazamaji, kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Nasema asante kwa kutenga muda wako hadi wakati wa sasa. Vile vile sisi FixTV unaweza tupata pale YouTube at FixTV, Facebook, Instagram utatupata tu pale pale. Kama nilivyosema, kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho.
Ningesalimia mtu mmoja ambapo ananibariki sana, kwa sababu mimi nafanya kazi na ninafanya na watu. Kama kuna chance pengine ungenipa nisalimie watu wawili watatu.
Sawa, salimia wale watatu.
Mimi nasalimia mwanzo salamu zangu ya kwanza ni mamangu mzazi akiwa kule Murang'a, Kagale Kiagorwe, na mabradha zangu zote wakiwa pale wanategea pale Kagale, wanabeba hapo. Wabarikiwe sana na ninawapenda, niwaambie sikukuu tuko pamoja. Na kuna mzee mmoja siwezi msahau, tunafanya kazi na yeye, ndio bosi wetu, anaitwa James Mwangi wa Boy. Nimwambie tunampenda sana na Mungu ambariki kwa kazi njema anayofanya, na familia yote kwa jumla naisalimia, walionijua, wasionijua, atakaponiona anipende, na wasalimia na mtakia sikukuu njema yenye mafanikio.
Asante. Msikilizaji wetu, umesikia mengi, umejifunza mengi, na kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Tumefika kikomo. Vile vile sisi unaweza tupata pale YouTube at fix_TV, FixTV hapo Facebook, Fix Media TV, vile vile IG, Instagram utatupata pale pale. Hatuna mengi ya kuongeza zaidi ya hapo. Kwa heri kwa sasa.
Asante sana. Asante sana.